Injili ya Amani na Daktari James B. Richards. Leo tunasoma sura ya 13, chapter 13, na tunaongea kuhusu pendo la Mungu. Nasi tulimfahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, na akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Hiyo ni Yohana ya kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Mtume Yohana hakuamini tu katika pendo alilo nalo Mungu kwetu, bali alishiriki na kupata ujuzi na upendo hilo. Zaidi alitaka kutoka kwenye uwezo mkubwa ulioko, nayo ndiyo pendo la Mungu. Nilipomwamini Yesu, nilitaka kujua uwezo na nguvu zake Mungu. Nilitaka kuona matendo yake makuu kama vile Eliya. Nilitarajia kumjua Mungu kwa mtetemeko la ardhi, katika moto na hata katika upepo. Badala ya hayo, nilitambua kwamba waweza kuona haya yote lakini ukose kumjua Mungu. Kujua nguvu za Mungu mara moja ilichukua nafasi ya pili baada ya kutafuta na kumjua Mungu. Utaweza kujua utimilifu wa nguvu za Mungu kwa kiwango utakachojua utimilifu wa upendo wake. Paulo alielewa hili alipowaombea Waefeso kwa maneno yafuatayo: Kristo akae kwa mioyo yenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ilivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wa Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Haleluya. Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 hadi mstari wa 19. Paulo alifahamu kwamba ufunguo wa kujawa na nguvu zake Mungu ni kwa kumjua na kumwamini yeye na upendo wake. Upendo ndilo matilaba kwa kila afanyalo Mungu. Zaidi yote, Mungu ni upendo. Kwa hivyo, wamjua na kumfahamu Mungu kwa njia moja ya kipekee, nayo ni kuelewa upendo wa kiungu. Hii ndio ufunguo kwa kila aina ya miujiza, uponyaji, imani na amani. Ninapowaombea wagonjwa, kukemea mapepo au kufanya maombezi, si habari ya kutaka kujaribu kufanyisha imani yangu kwa ukuu, si habari ya kubadili nia yake Mungu, wala si habari ya huyo aliyehudumiwa awe ameishi maisha mazuri ndipo apokee. Nifahamusho ni kwamba upendo wa Mungu umetupa yote yaliyo bora, nayo ya hayo ni katika Yesu. Situmaini imani yangu kuu, natumaini katika upendo mkuu wa Mungu. Imani yangu ni jibu kwa pendo, uadilifu na uaminifu wake Mungu. Haleluya. Warumi sura ya 8 mstari wa 32 na 34, Paulo aandika msururu wa maswali yanayotufahamisha na kutujulisha kwamba matatizo tuliyo nayo hayasababishi na Mungu.
Aya ya 32 yasema hivi: yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kwenye swali la kwanza, Paulo atukumbusha kwamba tayari Mungu ametupa hilo lililo bora, lililo bora. Je, kwa nini Mungu akose kutukirimia lolote huku akiwa ametoa lilo bora zaidi? Wonderful. Pia atajia kuwa Mungu ametupa vitu vyote bure. Tulimpokea Kristo bure, hatukumstahili. Maisha yetu hayakuwa mazuri ya kutosha. Je, kwa nini Mungu atuhitaji sisi kuyafanyia kazi ili tuwe nayo haya? Iwapo kuna hilo la kumfanyia kazi na kulipwa kwa jinsi hiyo, ingelikuwa kuwa na haki ya kuitwa wana wa Mungu. Ila hilo lilitolewa bure. Yesu alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake, alisema hivi: pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Mmepata bure, basi toeni bure. Mathayo sura ya 10 mstari wa 8. Yesu hakuwekea bei kwa wema wake wakati huo, na hata sasa afanyi hivyo. Ni kama kwamba twaogopa kuwa tukihubiri injili hii ya bure, wengi wasiostahili wataipokea. Hilo ndilo jambo hasa, wasiostahili wahitaji kufurahia upendo wa Mungu. Wema huo utawaelekeza kubadili nia zao, yaani toba, kumhusu Mungu. Mara wajapo na kumuona kuwa ni mwema, hawatataka kurudi kula pamoja na nguruwe tena. Paulo aendelea kuuliza hivi: ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Katika lugha iliyokamilika awali, maandiko haya yasema hivi: ni nani awezaye kuleta mashtaka dhidi ya wateule wa Mungu? Je, ni Mungu awahesabiaye haki? Mungu atafuti kuleta mashtaka dhidi ya wateule wake. Je, ni Mungu ambaye Mungu atafuti makosa tuliyotenda? Kwa hivyo jibu lililo wazi ni la. Ikiwa ni Mungu ndiye anayetuhesabia haki na kutuachia huru, ni ikiwa ndiye atufanyaye kuwa haki, kwa nini abadilike na kuleta mashtaka juu yetu? Sio kazi ya Mungu kutafuta tuliyokosea. Sio kazi ya Mungu kabisa kutafuta tuliyokosea. Fikiria hili. Mungu ndiye alinipa hiki nilicho nacho. Siji mbele zake kwa haki yangu. Kwa hivyo nasongea kwake kwa msingi wa haki ya Kristo. Ni wazi basi kwamba iwapo Mungu atapata kosa ndani mwangu, atakuwa amepata kosa katika kazi yake. Sisi tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuendee nayo. Tuendee nayo. Haleluya. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Je, kwa nini Mungu aone makosa katika kazi yake? Ni wazi kwamba hayaoni. Hii ina maana kwamba hisia za kuona kwamba sijafikia viwango vinavyohitajika, woga na hali ya kutokuwa na uhakika wa kumsongea Mungu ni matokeo ya moyo wangu mwenyewe. Mungu hatafuti makosa ndani mwangu. Ni wazi kwamba iwapo nitatenda dhambi, moyo wangu utanihukumu.
Nahitaji kusikiliza moyo wangu. Nahitaji kubadili tabia yangu na inayoninyang'anya ujasiri wangu mbele za Mungu. Moyo wangu waniambia kwamba nahitaji kubadili tabia zangu ili niwe na uhusiano bora na watu wengine. Hata hivyo, kazi iliyokamilishwa Yesu yanijulisha ya kwamba Mungu yuanipenda na amenipokea. Yaniambia ya kwamba naweza kwenda mbele zake kwa ujasiri ili nipate msaada, japo nina matatizo. Paulo aliendelea akisema hivi, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo yeye ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Warumi sura ya 8 mstari wa 34. Kwa mara nyingine Paulo aonyesha upumbavu utokanao na mawazo kwamba hukumu kutafuta makosa yatoka kwake Bwana Yesu. Kwa nini aone makosa na kutafuta makosa iwapo ndiye aliyekufa kwa ajili yetu? Ni wazi kabisa kwamba hawezi. Ijapokuwa Wakristo wengi wakubaliana na hili, lakini wao huchora mipaka mara tu aangukapo katika dhambi. Ni rahisi kuamini ya kwamba Mungu atupenda tutendapo mema, lakini anatuacha waamini kwamba anatuacha wakati ni wachache waamini kwamba Mungu atupenda licha ya makosa yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 1 yasema hivi, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili ya kwamba msitende dhambi. Ni kweli kwamba Mungu hapendi tutende dhambi, ila aya hii haikomei hapo. Kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi wa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, anatuombea. Andiko hili alisemi kwamba Mungu hatuhukumu tutendapo dhambi, wala haisemi kwamba Yesu hatushtaki, bali lasema kwamba tukitenda dhambi tunaye mwombezi. Mwombezi ni yule atuhukumie. Mwombezi ni yule asimamaye na kutetea watu, si kutushtaki. Hata utendapo dhambi, Yesu yupo kwa ajili yako. Si yeye akuhukumie, yeye ndiye ukusaidia utoke katika dhambi. Biblia yasema kwamba shetani bali si Yesu ndiye mshtaki wa ndugu. Hukumu haimsaidii yeyote kutoka kwenye dhambi. Badala yake huharibu ujasiri na hali ya kujitathmini kibinafsi. Hukumu ugandiza ujasiri wetu kwamba Mungu ataka kutusaidia. Hukumu ni kifaa chenye nguvu utamiayo shetani dhidi ya waumini. Iwapo aweza kufanya uamini kwamba Mungu yu kinyume chako, kwa njia hiyo aweza kukutenga na mmoja wa pekee awezaye kukusaidia. Tumezoeshwa kufuatilia mawazo haya kwamba Mungu ndiye mwanzo wa matatizo yetu. Mara tuingiapo katika matatizo, jambo la kwanza mara kwa mara mawazoni huwa ni ho, jameni, nimefanya nini sasa? Kwa nini Mungu ananitenda hivi? Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 15 yasema hivi: tazama, yamkini watakusanya, lakini si kwa shauri langu. Au kama alivyotabiri nabii Yeremia akisema hivi, Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili akuokoe. Sasa basi, ikiwa Mungu ndiye mkombozi, haiwezekani awe aharibuye. Hawe ni yeye atakaye kukuharibu. Ikiwa Mungu yu upande wako, hawezi kuwa kinyume chako tena. Agano Jipya latuambia hivi kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 1 mstari wa 13, wale mwenyewe hamjaribu mtu. Neno hilo ujaribu lina maana ya kuvutiwa kwa maovu ama majaribu, mateso au kuchunguzwa. Usiseme kwamba majaribu yako yatoka kwa Mungu. Unapofikiri na kuona kuwa wachunguzwa, usiseme kuwa ni Mungu ndiye anayetenda hayo. Mungu hakuangalii kwa sababu ya kosa lako. Alikufanya mwenye haki katika Kristo. Tumemfanya Mungu kuwa mbaya. Ulimwengu umekataa kumwendea huyu Mungu tuliyemwasilisha kwao. Watu wengi hasa Wakristo huhisi na kuona kwamba ni rahisi kuwa mwenye dhambi badala ya kuwa Mkristo. Hakikishiwa hili kwamba Mungu ambaye tuliyemwasilisha kwa ulimwengu ni Mungu tofauti sana na huyu aliyefunuliwa na Kristo kwetu. Aidha alikosea kumhusu Mungu au sisi ndiye tumekosea. Bila shaka ni sisi ambao tumekosea. Nakumbuka siku moja nikimshuhudia upendo wa Mungu mtu mmoja aliyekuwa mlevi wa kupindukia. Katika mazungumzo yetu nilimhakikishia upendo na rehema ya Mungu. Naye alipokaa pale akilia, kwa ghafla alisema hivi, "Hebu nione Biblia yako." Ala, nikampa ile Biblia. Kisha nikamuuliza, "Je, watafuta nini?" Akajibu akasema, "Nilitaka kuona iwapo ni Biblia ile ile watumiao wahubiri wengine." Akaendelea kusema, "Sijapata kusikia habari za Mungu aliyenena habari zake, uliyenena habari zake. Hapa kuna mtu aliyeishi mahali ambapo hakuna nyumba iliyokosa Biblia, lakini hakuwa amesikia kuhusu upendo wa Mungu hata siku moja." Mungu hana viwango viwili. Hatuhitaji sisi tupende huku mwenyewe ajiondoa katika kupenda kule. Yeye ndiye mwanzo wa upendo. Upendo halisi watoka kwake Mungu. Upendo huo unadhihirishwa kwa msingi wa yeye kumtuma mwana wake Yesu Kristo aje afe kwa ajili yetu. Hatukustahili hili wala hatukulitaka, lakini katika pendo lake alimtuma mwana wake Yesu Kristo atufie. Yesu ajapo kuleta uhai wa Mungu, uponyaji wote, nguvu na uwezo, ufanisi na utimilifu wa Mungu ya ndani yako katika Kristo. Unaposhawishika kuhusu upendo wa Mungu, utaruhusu uhai wake utiririke ndani mwako kwa ujasiri, furaha na shukrani. Injili ya Amani sura ya 14. Leo tunaongea kuhusu habari njema ya imani. Injili ya amani ni njia ya pekee ya kuwa na imani halisi.
Kwa miaka nyingi tumechukulia ya kwamba kulingana na Warumi sura ya 10 mstari wa 17 kuwa imani huja kwa kusikia neno na kuendelea kusikia neno la Kristo. Kuna wakati ambao niliamini hivyo na kufundisha vivyo pia, lakini hivyo si ndivyo maandiko yanavyosema na historia haishuhudii lolote kama hilo. Iwapo kusikia neno hujenga imani, kwa nini basi iwe ya kwamba si watu wote wanaofanya miujiza, kuponya wagonjwa na kufufua hata wafu? Kwa nini si wote wasikiao neno la Mungu hamtumainii Mungu? Iwapo imani ama tumaini huja kwa kusikia neno, ingelikuwa jambo rahisi kuwaleta watu wote kwa imani hii ibadilishayo maisha, imani katika Mungu. Lakini wengi wasomao Biblia huingiwa hofu mara kwa mara, huenda mbali na Mungu. Wengi wao wanaokaa katika makanisa hawamtumainii Mungu kihalisi kwa kila sehemu maishani mwao, ila wao husikia neno kila wakati. Warumi sura ya 10 mstari wa 17 yasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kuelewa hili au andiko linginelo ni lazima kusoma sehemu hiyo vizuri katika muktadha wake. Muktadha wa kuelewa andiko hili ni katika sura zilizotangulia 10 na kitabu hiki cha Warumi, ambayo yote yahusu haki iletwayo katika imani. Kwenye Warumi sura ya 10 mstari wa 13 neno la Mungu li wazi kabisa kwa kunena hivi: kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kisha yaeleza maelezo ambayo kwayo mtu husukumika kuliitia jina la Bwana. Aya ya 14 yaeleza kwamba hawezi kuliitia jina la Bwana ikiwa hata amini. Biblia yaendelea kutuambia kwamba watu wataaminije iwapo hawajasikia? Kila usikiacho kumhusu Mungu kitakufanya uamue iwapo utamuitia au la. Ikiwa hilo usikialo la kufanya uamini kwamba Mungu akupenda na kukubali, basi kwa ujasiri ataliitia jina lake. Iwapo usikialo litakufanya kutokuwa na uhakika wa upendo wa Mungu kwao, utaliitia jina lake kwa ujasiri wenye imani na tumaini. Kisha maandiko yauliza hivi kwenye aya ya 14, basi wamuiteje yeye wasiye muamini? Tena wamwaminie aje yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mahubiri? Kadri ya jinsi Biblia yanena, kile tunachosikia mhubiri akihubiri ni lazima kitahaidhiri usikiavyo na kuelewa neno lile. Mtu mmoja alimwendea Yesu na kumuuliza swali. Jibu alilopata kutoka kwa Yesu ni alilotarajia. Alimuuliza hivi, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Luka, hiyo ni Luka sura ya 10 mstari wa 26. Yesu alimuuliza maswali mawili. Kwanza, je, imeandikwa nini katika Torati? Pili, wasomaje au waifafanua hilo vipi? Kile ambacho neno lasema ni jinsi tusomavyo na kufafanua yaweza kuwa na maana mbili mbali na tofauti kabisa. Kuna hali ya kuelekezwa na kufinyangwa kumuona Mungu kama mhubiri atakavyo. Hapo ndipo kuna umuhimu wako kujisomea Biblia wewe mwenyewe na kukuza dhana zako kumhusu Mungu kwa njia ya neno lake na kujihusisha kibinafsi. Kwenye Luka Sura ya 8 mstari wa 18, Yesu aonya kwa kusema hivi: jiangalieni basi jinsi msikiavyo. Jinsi usikiavyo ina umuhimu sawa na kile unachokisikia. Usikiapo ahadi ya Mungu, afahamu kuwa ni kweli kabisa, lakini iwapo utaweka masharti yasiyo sahihi kwa msingi wako kupokea ahadi ile, basi utakuwa umechukua hilo ambalo lingeleta uzima na kulifanya lilete mauti. Panda. Ni lazima niruhusu neno kujinenea. Si vyema kuwa na ufafanuzi usio wa neno hilo la Mungu bila ya neno hilo kuwa na msingi wake katika Agano Jipya. Haiwezekani kuangalia katika Agano la Kale ili nifahamu jinsi Mungu atakavyofanya kazi katika Agano Jipya. Japo yaonekana kuwa sawa na ya kumantiki, ila kwa kufanya hivyo ni kama kuhalali, ni kana kuhalali wa Agano Jipya. Ni lazima nitambue ya kwamba mtu anayehubiri neno kwangu huathiri kusikia kwangu. Katika kila hali ninashiriki mtazamo wake na chaguo lake pia. Maandiko yasema tena, wahubiriaje wasipopelekewa? Warumi sura ya 10 mstari wa 15. Kuna wengi ambao hawajatumwa na ujumbe wa Agano Jipya. Wao wamekimbia kwa uchu wa wenyewe, wanadukuduku kueleza dhana zao wenyewe, lakini hawakutumwa na Injili ya amani. Warumi sura ya 10 mstari wa 15 nasema hivi: tena wahubiriaje wasipopelekewa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu ya wahubirio habari ya mema. Si kila mhubiri aliye na miguu mizuri ya Injili ya amani. Si kila mhubiri atembea katika njia ya amani. Maandiko yasema, wale wahubiri wahubirio Injili ya amani, wale waletao habari ya mema, hao ndio wametumwa. Ni sikitiko kwamba si wengi wa wahubiri walioenda kuhubiri waamini habari hiyo. Hawaamini kwamba kuna agano ya amani. Kwa hivyo wanalohubiri ni ujumbe wa kutia woga na kuhukumu, na kwa ajili hiyo tuna utimilifu wake katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 16 inayosema hivi: lakini si wale wote walioitii ile habari njema. Kwa maana Isaya yasema, Bwana ni nani aliyoziamini habari zetu? Kijumla, imani haiji kwa kulisikia neno. Imani huja tunaposikia habari njema ya Injili ya amani. Kusikia Injili ya amani hujenga imani ama hujenga tumaini. Ujumbe wa amani humfanya mtu kumkimbilia Mungu. Ujumbe wa hukumu humfanya mtu kukimbia mbali na Mungu. Waibrania sura ya 11 mstari wa kwanza yasema hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani halisi daima ni matokeo ya tumaini lilipo. Neno hilo tumaini lina maana ya tarajio lenye ujasiri kuhusu mema yajayo. Haleluya! Ujasiri wa kutarajia mabaya huleta hofu. Matarajio ya mema hukuza imani halisi. Matarajio ya mema yafaa kuwa mtazamo wa jumla wa kila Mkristo. Katika kila hali na lazima kutarajia mema kutoka kwa Mungu. Hatuwezi kuyafanya haya iwapo Hatutasikia jumbe zimpatikazo Mungu kwa mwanzo wa kila tatizo tupitialo. Majaribu, mateso na mengine kama hayo. Mafundisho kama hayo huinua matarajio ya maovu kutoka kwa Mungu. Biblia yaita kama hilo uoga. Kulingana na Waibrania sura ya 11 mstari wa 1, imani haiwezi kunawiri pasipo tumaini, yaani tarajio lenye ujasiri la mema yajayo. Hata imani hugeuka na kuwa sheria. Tunapokuwa na dhana isiyo sahihi kumhusu Mungu, nimewaona Wakristo wengi wanaojaribu kubadili nia ya watu kusudi wakubalike mbele za Mungu kwa msingi wa imani yao. Hiyo si lingine bali ni matendo. Kama hiyo haitokani kwa imani hata kidogo. Imani hufanya kazi kwa msingi wa ahadi na si matendo. Imani humtumaini Mungu kwa kuwa yu mwema, haijaribu kumfanya atende mema. Imani yajua kwamba Mungu yu mwema. Haleluya. Tumefundishwa visivyo kwamba imani ni hilo tutendalo ili Mungu ajibie. Iwapo tutafanya lolote kusudi Mungu ajibu, basi hiyo ni matendo. Imani sio tutendacho ili kumfanya Mungu ajibu, bali imani ni kujibia hilo alilotenda Mungu katika Yesu. Iwapo tutamfanya Mungu kutenda lolote lile, basi hatuamini kwamba yote yamefanywa tayari katika Yesu. Iwapo twajua kwamba Mungu amekidhi mahitaji yetu yote katika Kristo, basi tuna matarajio yenye ujasiri katika maisha haya. Aidha, tumaini au hofu itatawala maisha yetu katika kila hali. Iwapo hatutarajii kwa ujasiri mema, basi tutadumu katika woga na wasiwasi. Dhana yetu ya kimsingi kumhusu Mungu huathiri imani yetu kuliko jambo linginelo. Twaweza kujifunza mbinu zote za kufanyisha kazi imani, lakini bila ya kuwa na ujasiri wa kutarajia mema, basi imani haitakuwepo. Dhana isiyo sahihi kumhusu Mungu kwa jumla hutokana na kutoweza kutenganisha Agano la Kale na Agano Jipya. Wakristo wengi wamechanganya agano hizi mbili na kutaka kuhusiana na Mungu kwa msingi wa agano lenye upotovu. Kwenye Zaburi ya 78 mstari wa 37, Mungu aeleza tatizo la Israeli, nalo lilikuwa ni tatizo la moyo, maana mioyo yao haikuwa thabiti kwake, wala hawakuwa waaminifu katika agano lake. Vivyo hatupo thabiti katika agano hili jipya. Kwa sababu ya kutokuwa thabiti katika agano jipya, tuna urahisi wa kupotoka kwa kuchanganya hiyo mpya na ya zamani. Katika hali kuendelea, tumerudi nyuma na kuangalia agano la kale kusudi tuelewe na kujua jinsi ambavyo Mungu huhusiana na wanadamu. Kwa kuwa tuaminio haina msingi kwenye agano jipya, tumuendea Mungu tukiwa na dhana tulizoamua tayari au kabla. Dhana hizi hutuamua jinsi ya kusikia kwetu, kusoma, kufafanua na kuelewa neno la Mungu. Nilisikia kisa Kuhusu kijana mmoja aliyekaa kwenye pwani akiona matumbwi ikipita. Alipokuwa akitazama, aliona kuwa upepo ulivuma kuelekea upande mwingine na mitumbwi nayo ilikuwa yaelekea upande wa pili. Alimuuliza mzee mmoja mwenye busara kusema, yawezekanaje kwamba upepo yavuma kuelekea upande mmoja na matumbwi yaelekea kila sehemu? Mzee huyo alimjibu na kumwambia kwamba si mwelekeo wa upepo ndio huamua elekeo la tumbwi, bali ni matanga yake. Vivyo hivyo, katika maisha yetu si mwelekeo wa lile neno tulisomalo, bali umuhimu ni mwelekeo wa tuaminilo katika mioyo yetu. Matanga yetu tumeyasimamisha kutokana na tamaduni zetu. Tamaduni hizo zaweza kufanya neno la Mungu kutokuwa na athari yoyote katika maisha yetu, kama ilivyokuwa kwa Mfarisayo wakati wa Yesu kwa kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 13. Pasipo injili ya amani hatuwezi kuwa na tumaini iletayo imani. Yesu alisema maandiko yale yale walioyasoma Mafarisayo, naye alimpa Mungu mponyaji na afanyaye miujiza. Alimpata Mungu ambaye mwenye rehema, tayari kusamehea na kuwarejesha wanadamu. Mafarisayo walisoma maandiko hayo hayo, nao walimpata Mungu mwenye ghadhabu, hasira, aliyewatwika wanadamu mizigo mingi ya kidini. Je, utofauti ulikuwa nini? Utofauti ulikuwa ni jinsi ya kuyaweka matanga ya imani kwao. Elewa hivi kwamba utapata kile utakachotafuta iwapo waamini ya kwamba Mungu ni Mungu na mwenye hukumu na ni vigumu kumpendeza, basi utapata maandiko yanayounga mkono mawazo hayo. Lakini iwapo kama Yesu utamuona Mungu kama Baba mwenye upendo, utapata basi ahadi za kumpa tumaini. Haleluya. Methali sura ya 10 mstari wa 29 yasema hivi: njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu, bali uharibifu kwao watendao maovu. Kulingana na hali ya moyo wako, neno liwezalo kuweka huru mmoja laweza kukufunga. Linaweza kukufunga pia. Neno lionyeshalo mtu mwingine upendo wa Mungu laweza kumwonyesha mwingine jambo tofauti kabisa. Kwa hivyo ni muhimu na kimsingi kabisa kuwa mwangalifu kujua ni nani au ni nini kinachounda mtazamo wetu kumuhusu Mungu. Mtazamo wetu kumhusu Mungu waendelea kukuzwa. Ni lazima kulinda mioyo yetu dhidi ya chochote kiwezacho kushusha ujasiri wetu na tumaini katika Mungu. Biblia yasema hivi kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 17, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kila nisikiacho na kuamini ni lazima kuunga mkono mtazamo huu wa haki iletayo katika imani, ambayo hunifanya nimtumaini na kumwamini Mungu. Haleluya.